Hello. Hello. Ya, huyu ni Ndegwa ama Joseph Destonian Ndungu na makala mengine ya hali ya kujijua. Sote tunaona mambo yanavyoelekea kote ulimwenguni, lakini tuko busy sana ama tuko na shughuli nyingi sana ambapo hatuoni kinachoendelea ulimwenguni ama duniani. Angalia, njaa inaendelea, ukosefu wa kazi, ukosefu wa dawa, ukosefu wa mahospitali, ukosefu wa viongozi ambao wanaweza kuleta mabadiliko hapa duniani. Tumeelezewa ama tumeambiwa ati kuna mwokozi wa huu ulimwengu. Kwa hivyo tusifanye chochote hali au bali tuokolewe na damu ya Yesu, alafu tukae kitako tungojee mpaka atakapokuja ndipo abadilishe ulimwengu huu. Lakini hatujatazama ama tizama kwa nini mambo hayabadiliki. Kweli Mungu alikuwa na kusudio hili? Swali ni hilo. Kwa nini Mungu hakuumba usawa? Kwa nini Mungu hakuumba usawa? Kama wewe ungelikuwa Mungu kweli, ungeumba vitu ama hali ya dunia ama maumbile yako yawe namna hii? Hapana. Kweli kama wewe una utu, ungeumba maumbile yako namna hii, ungeumba binadamu namna hii, haungeumba vifaa ama upatikanaji wa madini ambayo yanaweza kutengeneza mabomu, kwa sababu tunasema Mungu ndiyo mwenye kila kitu. Basi mbona alikubali kuweka vifaa ama mchanga unaweza tengeneza mabomu na kuweka akili ya mtu namna hiyo? Hilo ni swali unaweza jiuliza mwenyewe. Mbona akaumba umasikini? Kwa nini? Mbona Mungu akaumba walio nazo na wasio? Mbona Mungu akaumba magonjwa? Mbona Mungu akaumba, kwa sababu akaumba shetani? Mbona Mungu akaumba ibilisi? Mbona Mungu akaumba Mungu? Kwa hivyo ni maswali ambao sisi hukataa kujiuliza kwa sababu tuna uoga mwingi. Mbona Mungu akaumba uoga? Mbona Mungu akaumba chaguo ama kuchagua? Mbona Mungu akabagua, akaumba ubaguzi? Mbona Mungu akaumba kabila? Haya ni maswali ambayo tunaweza jiuliza. Mbona Mungu akaumba mwili ulio mmoja, ambao mwili tu unahitaji maji, unahitaji chakula, unahitaji hewa, pumzi ya uhai, alafu mengine yakaumbwa tofauti? Ati mimi nikiwa naumwa, nikiwa na maumivu, mwingine pia anaweza kuwa na maumivu sehemu ninayokuwa na maumivu. Mbona maumivu yakawa yako sawa?
Mbona pumzi ikakuwa ni sawa? Mbona nikiwa na njaa ikakuwa ni kwa kila mtu ana njaa, ama wanyama ama chochote kile? Mbona nikiwa na kiu kila mtu ana kiu? Alafu mbona imekuwa sasa kujua ndiko uhai? Mbona yaliyopita ndiyo uhai? Mbona yasiyo hapa ndiyo uhai? Mbona picha akilini ndio nikaambiwa ndiko napotakikana kuwa naishi? Mbona akilini ikakuwa ndiyo dunia? Ati dunia akilini ndiyo dunia, na nikawacha dunia ambayo ilipo hapa. Haya ni maswali ya kutafakari. Kwa hivyo jiunge na sisi kwenye Destiny Eye Process uweze kujua ama kujiokoa kwenye utumwa wa Mungu, utumwa wa Yesu, utumwa wa Ibilisi, utumwa wa chochote kile ambacho tumeunda ama tumetengeneza. Mbona wasioonekana ndio wana nguvu kuliko wanaonekana? Mbona tumejitenga na wanaoonekana? Binadamu, shida ambazo zinaonekana, ambazo tunaziona na macho yetu, mbona hatupatii umuhimu kuweza kubadilisha dunia, kuweza kubadilisha na kujibadilisha? Kwa hivyo jukumu ni letu, jukumu ni langu la kujisamehe, nijisamehe mpaka nitakate kabisa, nitoe kila kitu akilini, kile ambacho yaliyopita, ndipo niweze kuwa uhai, kwa sababu uhai ulipotea, ama uhai inavyosemekana, uhai hautuachi, bali sisi ndio uache uhai. Tumewacha uhai, tumewacha hai, tumewacha uhai, bali uhai hawezi kutuacha. Kwa hivyo ni jukumu letu sote tuamke. Najua ni jambo kweli la kutisha sana, jambo kweli ambalo halijawezekana kufikiriwa. Ndipo maana tunasema kwanza tulete utaratibu mpya wa pesa, utaratibu mpya ambao unaweza simamia kila kiumbe sawa, ubora wa kila kiumbe, ubora wa binadamu, ubora wa mazingira, ubora wa wanyama, ubora wa hali ya anga na kila kitu, kwa sababu kila kitu kimepeanwa bure. Uhai ni wa kupeanwa, umepeanwa bure, mchanga umepeanwa bure, mwili umepeanwa bure, hewa ikapeanwa bure, chakula kikapeanwa bure na uhai, kwa sababu uhai huwa unapeana. Lakini sisi binadamu, kwa sababu ya akili tulizotiwa na tukaelezewa sisi ndizo akili, na tukaambiwa umbo ni chafu, ati umbo silo lililo. Kwa hivyo usibishane, hali itaendelea kuwa mbaya na mbaya na mbaya mpaka binadamu aweze kuamka kwenye ndoto na kuwa sawa na ule mwingine. Kupenda jirani yako ujipendavyo, kupatiana kama vile unavyo ungelipenda kufanyiwa, kufanyiana vile ungelipenda kufanyiwa. Maneno ya Yesu haya. Yesu hakuja kuokoa mtu wowote, alikuja kukuambia una jukumu lako la kujiokoa kutoka mazingambo ya akili, kutoka fikira, kutoka mawazo. Hiyo ndio mizigo alisema iwekwe chini, lakini